Watanzania wenzangu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kullu amin wa antum bi alfi khair. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kikao hichi ambacho malengo yake makubwa ni kusherehekea na kuzungumzia mwaka mpya wa Kiislamu wa 1445. Waislamu duniani wanasherehekea mwaka wao wa Kiislamu ambao wamemaliza mwaka wa 1444 na wameingia mwaka mpya. Na mwaka mpya unapoingia huwa una mengi ya kujifunza. Kwanza ya kujitathmini mwaka uliopita, wapi tumefanikiwa, wapi tumefeli. Lakini na mwaka ujao mpya ni mikakati mipya, namna gani tutaweza kusonga mbele, namna gani tutaweza kwenda na katika zile nyanja muhimu. Nadhania nyanja muhimu za kuzungumzwa kwa maslahi yetu kama Waislamu, kwa maslahi yetu kama Watanzania ni nyanja zifuatazo. Nyanja ya kwanza, mwaka 1445 uwe ni mwaka kwanza wa kulingania umoja, mshikamano kati ya sisi wafuasi wa madhhab ya Ahlul Bait, au kwa ibara nyingine kwa sisi tunaoitwa Mashia. Uwe ni mwaka kwa sisi Mashia, taasisi zetu zote kuungana na kuwa kitu kimoja na kulihimiza jambo la umoja. Hili jambo la kwanza muhimu. Lakini jambo la pili, mwaka mpya huu wa Kiislamu wa 1445 uwe ni mwaka vile vile wa kulingania umoja na kuhubiri umoja kati ya madhehebu kubwa za Kiislamu, kati ya Mashia na kati ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Ni mwaka wa kuhubiri, ni mwaka wa kuwaidhi kwamba Waislamu umefika muda wa kuacha tofauti zao ndogo ndogo na wao kukaa meza moja kama watu wanaokusanywa ni kitabu chao kimoja, mtume wao mmoja, kibla chao kimoja, ibada zao moja. Lakini jambo la tatu ambalo ni muhimu mno kwa mwaka huu mpya wa Kiislamu ni jambo la umoja kati ya sisi Waislamu, Mashia na Masuni na ndugu zetu ambao tunaamini dini zao ni dini zinazotoka mbinguni, ambao ni ndugu zetu wa Kristo na ni ndugu zetu Mayahudi, ambao hawa watu hawa vitabu vyao ni Taurati, ni Injili, ni Zaburi, ni Qur'ani tukufu. Hivi vyote ni vitabu vya Mungu. Umefika muda wa mwaka mpya huu ambao tunauanza leo kuhakikisha dini hizi zinashikamana, zinakaa vizuri, zinapendana. Lakini jambo jingine muhimu la tatu na la nne na zito mno ni umoja wa sisi kama Watanzania. Ni muhimu mno, na kama alivyotufunza Mheshimiwa Mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali wa Mbwana kwamba umoja wa kitaifa, kupenda Tanzania yetu ni moja kati ya misingi muhimu na misingi mikubwa. Mwaka wa 1445 uwe ni mwaka wa kuenzi umoja wa Watanzania wote, pasi na kujali tofauti zao, pasi na kujali dini zao, pasi na kujali madhehebu zao. Lakini jambo jingine muhimu la kulienzi na kulihubiri kwa nguvu kubwa ndani ya mwaka mpya huu wa Kiislamu ni jambo zima la maadili, ni jambo zima la mmomonyoko wa maadili. Umefika muda dini zote zishuke barabarani, dini zote zishuke Kwa vijana, dini zote zitoke kwenye nyumba za ibada zikawahubirie, zikawafunze vijana wetu maadili mema, maadili anayoyapenda Mungu, iwe ni sababu ya kutengeneza jamii yetu. Na kubwa na la mwisho la kumalizia, tukumbuke ya kwamba vile vile ndani ya mwezi mtukufu huu wa Muharram ambao tunaanza mwaka mpya, tusisahau ya kwamba lipo tukio la Karbala lililotokea, ambalo ni tukio malengo makubwa yalikuwa ni kurudisha maadili. Al-Imamu Al-Husain alayhi salam, ambaye tunamkumbuka katika masiku ya Muharram na katika siku za Muharram kubwa ambalo ameuawa kwa ajili yake, ilikuwa ni kuyarudisha maadili katika jamii, ilikuwa ni kurudisha utu katika jamii, ilikuwa ni kurudisha mshikamano katika jamii, ilikuwa ni kurudisha umoja na amani katika jamii. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwaka huu mpya wa Kiislamu uwe ni mwaka wa kheri na baraka na taufiki, uwe ni mwaka wa maendeleo kwa Watanzania wote na kwa taifa, lakini uwe ni mwaka wa kuendelea taifa hili kubakia kisiwa cha amani, cha mshikamano, cha upendo na umoja kwa watu wote. Mwaka mwema, mwaka mpya mwema. Mungu awabariki na Mungu awatangulie. Asanteni.
Mwaka huu mpya wa Kiislamu, mwaka 1445, pamoja na kupokea mwaka mpya na mambo mengi ambayo yametokezea, lakini kubwa la kukumbukwa ni tukio hili ambalo tunaliazimisha kila mwaka la kuuawa kikatili kinyama kizazi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, tukio ambalo ni huzuni kwa Waislamu wote duniani, lakini kubwa ni kwa wale ambao wapenda umoja, wapinga dhulma duniani, wote wanalikumbuka tukio hili kwa sababu ndiyo nembo ya wapigania uhuru, ya wapigania wapinga dhulma, watu wa kulingania umoja na amani. Kigezo chao ni tukio hili la Karbala ambalo limeongozwa na mjukuu wa Mtume, sahaba wa Mtume, kipenzi cha Mtume al-Imamu al-Hussein alayhi salam, pale alipotoka kuelekea katika nchi ya Iraq, katika ardhi ya Karbala, si kwa jambo jingine, kwa jambo la kupinga dhulma na kutaka ubinadamu uendelee, lakini yale mafunzo ambayo yalikuja nayo babu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama yabakie kama yalivyokuwa. Mtume aliletwa kwa ajili ya kuwa ni rehma kwa walimwengu wote. Masiku kama haya tunamkumbuka kiumbe huyu ambaye alikuja kudumisha yale mafunzo sahihi ya Uislamu, lakini mafunzo sahihi ya ubinadamu. Siku ya Karbala, mwezi wa Muharram, siku kama leo tunanyanyua bendera na kuipachika katika maeneo yetu kuonesha kuunga mkono yale ambayo alitoka nayo al-Imamu al-Hussein kwenda kuyatetea na kwenda kuyazungumza. Na kauli mbiu yetu ambayo tumeiweka mwaka huu ni kwamba Karbala izzatuna, tukio la Karbala ndiyo ushindi wa Waislamu, ndiyo ushindi wa binadamu, bali ndiyo ushindi wa wafuasi wa Ahlul Baiti salawatullahi wasalamuhu alaihim. Labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein. Ahsantum, shukran.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81.
2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.